Uko sure uko ready kufanya vile tuliongea?
Obviously, tumwizi wetu. Mimi nataka pesa zangu. Haya, tuingie basi, twende.
Wacha.
Walibeba kila kitu, vitabu, file, hata vumbi. Walipita nazo zote ka hizo do za Mr. Njoro. Asi ni chap chap.
Oi, maskini Mr. Njoro. Ako aje sasa?
Waliiba do zake zote. Hakumwachia hata sumuni. Ajui cha kufanya sasa.
Ana hope tu tutaweza kupata kitu na hii investigation yetu yani.
Mimi naambia maneno imenifika, imenichosha. Yaani hao watu hawezi taka kujua kama ni mzee mwenye ameretire ama ni msichana mnaive kama mimi. Eh? Kazi yao tu ni pesa, kitu wanataka shida yao yote ni pesa. Ah ah. Ni vile tu watu wamenifika. Poleni.
Hii shida ni yetu sisi wote. Unaona, lazima tupate solution. Hakuna vile wase wengine wanaweza katua hapo waibie tu watu vile wanataka. Ha? Hao watu lazima wafunzwe adabu.
Sasha.
Yeah.
Hakuna haja kunyamaza kama kuna kitu ya kushare. Ukitaka kuongea, we ongea. Sawa?
Okay. Thanks.
Hey, Kelly. Hebu tuambie venye kulienda kwa huyo doki alijaribu kuwatibu magonjwa hata zenye haziko.
Huyo jamaa alikuwa anajaribu kutibu shida zake za pesa. Ati healthiest mimi. Healthiest mimi kitu gani? Si healthiest yeye ndiye alikuwa anataka.
Mimi nakwambia mkiona hiyo setup. Walikuwa wanatupasha mara ya kwanza ati wako busy. Kumbe kutakuwa na cancellation pap.
Na vile tuliingia hiyo place. Nikaona ingia scene fulani ya movie. Na si movie hivi hivi. Horror. Ni kama ndoto, my friend.
Karibu.
Mimi sijaiona mtu amechanganyikiwa kama huo daktari.
Mimi nakwambia daktari anatumia dawa zake yeye mwenyewe. Ujiona daktari anatumia stethoscope bila kuweka kwa masikio, alafu vile alirealize ameblanda. Yes, alisema
Ni kupima tu haraka haraka tu, eh?
Daktari, unasikiaje na hujaweka kwa masikio?
Oh, hii ni njia mpya ya kutumia hii teknoloji.
Wewe sema kupigwa na mshangao. Itabidi mimi nikubali mimi ni patient na yeye ni daktari.
Mimi nashindwa kwa nini huyu daktari hajaipata Oscars? Oh jamani, top actor.
We, pesa ni the best acting coach. Hata mimi ningekuwa nikilipo hivyo, singewahi toka out of character. Hi, I'm Charlie Karomi.
Wacha niwaambie sasa. Alituona hivi mimi na Sash, akaona ni hapa. Hawa ni ng'ombe wa kukamulia pesa. Unakumbuka vile tulitumwa reception mbio mbio?
Okay.
Yeah. Melissa.
Naam.
Hawa nimewamalizia. Ili so watunze vizuri ili wapate nafuu haraka iwezekanavyo.
Okay.
Ladies.
Okay. Warembo, naona mmeshughulikiwa vizuri sana.
Wacha tuseme tu tumegundua mengi.
Oh, haina shida. Sasa daktari amenipatia bili yenu na imefika
50K. Imagine. Mimi na Kelly alikuwa anataka tuwe 50K. Ati hizo dawa daktari alisema atupatie. Ati you cannot put a price on your health.
Anasahau hiyo price already ashaiweka. Nani 50K?
Sasa mlifanyaje?
Ati tulifanyaje? Tulimchomolea so 5 tukampea. Na yeye unajua alifanyaje? Alitupatia dawa. Dawa za iron deficiency. Hiyo so 5 yetu.
Ui. Kai. Nukia.
Ai, lakini si hizi zinanuka kama
But go my friend. Tulitoa so 5 ndio tupewe TikTok.
Ai.
He, Alikasirika ati tujampatia pesa yote. Tujampea pesa yote. Lakini tukianza tulimwambia si hatuna do, tumesahau wallet kwa nyumba. No, na akakubali kututibu hivyo hivyo. Lakini tulimwambia tutarudi tu.
Na aliwapatia zile maburungo ma prescription hivyo.
Hey.
Mimi sijaiona daktari kama huyo. Unajua alikuwa anasemaje? Ati that is patient doctor confidentiality. Na mimi ndio patient. Eh? Una imagine?
Sawa Kelly, hizo tic-tac usizimalize kwa sasa tuko na evidence. Na vile Mr. Njoro ameamua kutusaidia, pia tuko na witness. So tuko poa.
Na cheki, nilikuwa nafikiria hii story sana. Sioni haja turudi kwa huyo fala Sergeant Otieno tukiwa na hii evidence yote. Naona tuende juu zaidi, to the very top of the chain of command. Huh?
Top of the chain of command. So unamaanisha tuende kwa president, ndio? President of Kenya.
Okay, si ati labda si top mbali hivyo.
Top top ya deputy preso. Ama?
Ama ya Chief Justice. Alafu unajua huyu jamaa pia si rahisi sana kumpata.
Acheni ufala, namaanisha police commissioner wa Nai.
Police Commissioner wa Nairobi. Na huyo sasa unaona tukigetaje meeting naye?
Ai, msigwae nitawashow. I don't know about you guys, but I like this Johnny guy. Akona connections, and I'm sure he wants you to subscribe. Anyway, Janjaruka continues.
Buda. Relax Maringo. Tushajua wewe ni big shot hapa, eh?
Sister, mbona una hate? Si mimi ndio nimewaleta hapa hivi?
Ah, wewe ndio umetuleta hapa hivi, lakini kujua mtoi wa karau si ati ni big deal, eh? Ungekuwa na real connections je?
Sikiza, hii ni Nai. Sawa, hauelewi venye vitu zi work. Mtu hutumia connections zenye ako nazo. Na kaa hauna unatumiwa. Sawa? Hey! Hey! Alafu sasa twende chini.
Oh my God.
Twende chini. Una ufala.
Johnny, pole. Sidhani na kulike hivyo. Wewe ni chali mpoa lakini
Haina noma. Ni sawa, ni easy.
ni venye sahi sitafuti chali. Sitaki kuwa in a relationship, nataka kufocus on me kwanza before niingie kwa relationship ingine. Unanielewa?
Cheki, Sasha, ni sawa. Naelewa. Cheki, na I think wewe ni mdem cool sana, yani wewe ni easy, wewe ni down to earth, wewe ni humble.
Thanks.
Alafu waga mrembo tu. I think wewe ni mrembo sana na I think dunia ni place poa ukiwa like, lakini naelewa inabidi kujipanga kimaisha kwanza, si ndio?
Yeah, thanks Johnny kwa kunielewa. Kama akili yangu ingekuwa in the right place, singe mind kuwa na wewe.
Aha. I hope sijawaweka sana.
Hata tulikuwa tunataka tu kusema asanti kwa kukubali kutuona.
Ya, nishawaona. Ya, tuonane ndani.
Aya.
Yes.
Tushie.
Yes, karibuni sana.
Waya, yani mkubwa unamaanisha umekutana na hao watu wote?
Ah, yeah, need I say more? Yeah, unajua ukiwa mtu wa maana kama mimi na unafanya kazi ya maana kama hii, lazima utembee duniani upatane na watu wa maana kama hawa. Hivyo ndio vile maisha iko. Ama vile mnapenda kusema hivyo ndo kunaendaga. Yeah, otherwise niwasaidiaje?
Kabla tuanze kukupatia mashida zetu, ningependa na kuanza kukushukuru kwa kutuweka kwa your schedule on a very short notice. We know you're a very busy man.
Okay, let's leave that to the junior officers. Sasa tuachie maafisa chapakazi. Nimezoea mazungumzo ya watu kunisifu kwa sababu wanataka kusaidiwa one way or another. So tuachie hawa makurutu. Sawa sawa. Nimeambiwa kuna mmoja wenu ambaye anamjua Philip hapa.
Oh, ni mimi.
Oh.
Tulienda shule na yeye Lenana High School.
Le what?
Lenana High School?
Oh, hey, Lenana. Yeah, he was there before aende St. Mary's. Pahali ya number one, Mr. President alisomea.
Yeah, tunajua president alisomea St. Mary's.
Yes, na mtoto wangu Philip sawa. But ni furaha kubwa kwamba naweza kusaidia marafiki zake. Yeah, so niwasaidie vipi?
Wiki kadhaa zilizopita niliibiwa pesa nyingi sana.
Ah, okay, endelea nakusikiza.
Kuna advert niliona kwa gazeti kuwa kuna nyumba ya 15K SQ kwa Westlands. Mi nikapiga hiyo namba nikakutana nao mwanamke. Alikuwa msweet, alikuwa mkind, alikuwa tu kama mamangu. Unajua singeweza kumshuku.
Oh, so ulimpatia pesa ya deposit kabla ya kuonyeshwa nyumba.
Nilimpatia deposit ya 3 months na rent ya 1 month.
Unajua hii ni Nairobi. And take it from me. I know Kenya. Wewe unafikiri kwa nini mzungu anatoka huko pale anakaa? London, Brussels, Paris, Dortmund, Alafu anakuja hapa kuishi. Why? Because this is the promised land. Hapa ndio wanakuja kufurahia, kustarehe, kujibarizi. Lakini pahali kuna mazuri, pia pana mabaya, pana mabaya. Hapa ndo mazuri na mabaya yote yanapatikana. Yanapatikana. Yanapatikana, sio?
Yeah.
Yana. But unfortunately, siwezi wasaidia.
Woi.
Kwa hivyo nitaomba tu muondoke.